I have a word kwa interpreters ama translators, watu wenye wana interpret, tuseme wana interpret kama kanisani. I have a small word, na mimi ni mmoja wa interpreters na translators. And by the way, hawa ni watu very very important, maana they are the go between the main speaker and the audience, wale ambao wanasikiza na interpreter anaweza dilute ule ujumbe unapeanwa ama ausisitize vizuri ndio watu waelewe. So they are very very important people. Now interpreters na wenye tunafanyia interpretation, this is your word. Jambo la kwanza, interpretation inategemea location ama audience, ni watu wagani ambao wanafanyia interpretation, na pia hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo kwa mfano nikiwa Mombasa ama nikiwa Tanzania mahali Kiswahili kinazungumzwa, wale ambao wanasikiza yale maneno, kuna maneno nikizungumza watayaelewa. Ukiwa unajua misamiati ya maneno ambayo main speaker anaongea, wale unaweza tuseme sasa anaongea habari ya interpretation ya Kiswahili sasa ama lugha yoyote inategemea wenye unafanyia utafsiri ni watu gani. Kwa mfano, na ndio nimesema ukiwa Tanzania ama jina kama Mazingaombwe kwa mfano, hata ukiwaambia watu wa Tanzania Mazingaombwe watayaelewa. Lakini ukiwa tuseme uko hapa Kenya, uko mashambani na wenye wanakusikiza ni mashosho, hawajasoma, ni watu wazee, hawajaenda shule na sio watu ambao wanaelewa sana habari ya maneno mazito. Kwa hivyo shosho ukiwaambia Mazingaombwe, hata kama una interpret hawataelewa unaongea nini. Kwa hivyo labda uwaambie uchawi ama wazimu, kitu kama hiyo, ndio waelewe. Na ndiposa interpreter inategemea mwenye anakusikiza ni nani. Na pia wewe ambaye unatafsiriwa ujumbe usisisitize ya kwamba niongee lugha ya msamiati ama lugha ambayo ni ile halali mm? Usisisitize ya kwamba niongee ile lugha ambayo ni ya ndani sana mm? Inaitwa lugha sanifu, kwa sababu ndiyo ninaweza kuwa ninajua, lakini nikiongelesha shosho kule kijijini mm? Nimwambie kipatakilishi ile laptop kipatalishi ama kitapakishi, umwambie ti runinga ha? Unamwambia runinga, unamwambia miundo misingi ati infrastructure. Yes, ninajua mwenye anaongea akisema jina infrastructure, ninajua jina infrastructure Kiswahili ni miundo misingi. Ninajua akiongea resources, ninajua ni rasilimali, lakini hebu nikuulize, nikiongea hiyo neno ati niongee miundo misingi, niongee rasilimali, niongee mazingaombwe kwa mtu wa kijijini, kweli ataelewa kile ambacho ninasema? Hawezi akaelewa. Kwa hivyo itabidi jina akisema infrastructure, nitasema mijengo au barabara, ataelewa, maana yule mtu ni wa kijijini hmm? Ni mtu labda hajasoma, hana masomo. Lakini nikiwa kule Tanzania nikisema main speaker akisema infrastructure, niseme manyumba na barabara, yule mtu hata nikisema miundo misingi au Mombasa ataelewa, maana Kiswahili ni cha huko. Nikisema rasilimali ndio hata anaelewa zaidi, maana Kiswahili ni cha huko. Nikisema runinga ataelewa. Nikisema utabiri wa hali ya hewa ataelewa. Lakini huko kijijini mahali Kiswahili hakizungumzwi, main speaker akisema weather forecast, niseme utabiri wa hali ya hewa na maybe nita tafsiri kwa njia rahisi, niseme hali ya mvua na hewa na jua, ataelewa vizuri. Sijui kama tunapatana. Kwa hivyo wewe ambaye ninakufanyia interpretation, na wewe usisisitize ya kwamba niongee Kiswahili sanifu kwa kijijini mahali hawaelewi, maana itakuwa ya kwamba ninawapotosha, hawataelewa Kile ambacho ninasema. Na ndiyo mimi tukiinterpret, ukiangalia wale watu ambao wanakusikiza, hata kama unajua hilo neno na unajua hiyo Kiswahili sanifu, for the sake of the audience ambao wanakusikiza, either una upgrade lile neno ambalo main speaker ameongea linakuwa la ndani kulingana na wenye wanakusikiza, labda ni watu wanaelewa vizuri, labda Kiingereza wanaelewa cha hali ya juu, wengine ni neno la Kiingereza, labda ni watu wa kijijini, unaliongea in simplicity ndio waelewe, because the main aim and intention of interpretation ni wale ambao wanasikiza main speaker na hawaelewi lugha yake, wakuelewe wewe mtafsiri kana kwamba ni wewe unaongea vile yule anaongea. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo, na pia kuna interpretation nyingine inaitwa academic interpretation. Academic interpretation ni kulingana na lile jina academically. Hilo jina academically kwa sababu the audience are academic audience, labda ni walimu, labda ni wanafunzi. Kwa hivyo wale ukiwatafsiria unawatafsiria academically kulingana na mtazamo wao wa kimasomo, maana yale ni masomo ha? Labda ni mtihani, yale ni masomo halisi, na kuna biblical interpretation kulingana na maneno ya kibibilia na unaiongea unaisimplify kulingana na lugha ya kibibilia ndiyo waelewe vizuri. Kwa mfano kama ni watu ambao hawaelewi, ukiwaambia wapagani kwa mfano, waambie watu wa kijijini wapagani, wapagani hawaelewi hao ni kina nani. Kwa hivyo kama yule alikuwa amesema jina pagan, wewe utaambia wapagani au watu wa dunia. Unaona, unaisimplify ama unaiongezea jina ingine ndiyo yule mtu aelewe. Hmm? Watu wa kijijini ambao hawaelewi, labda huyo anaongea habari ya Hebrews, unasema Waibrania. Na wewe ukiwaambia hata anasema Hebrews unasema Waibrania, kidogo hawataelewa. Maybe useme Waibrania au Wayahudi au watu wa kule Israeli, kidogo tu ataweza kuelewa. Haleluya. Pia kuna ile interpretation ambayo ni linguistic kulingana na lugha yenyewe, linguistic interpretation. Hiyo sasa linguistic interpretation ni hilo jina exactly, kwa sababu linguistic sasa ni kilugha yenyewe. Hiyo sasa linguistic ni ya ndani, maybe ukiliongea na hiyo linguistic inaendeshana na academic interpretation. Kwa hivyo yule mtu ataelewa, maana it is from a linguistic perspective, ni katika hali ya lugha yenyewe bila kupotosha jina hata moja. Na pia academically, labda wenye wanakusikiza ni wasomi, ni wanafunzi, ni walimu, ni watu intellectuals, kwa hivyo wataelewa. Lakini tukija hii ambayo ni biblical interpretation, biblical interpretation una interpret sio kulingana, si ati usikike unajua Kiswahili, hapana. Sio usikike ati unajua Kiingereza, hapana. Na una interpret, unairahisisha ndiyo yule ambaye ni audience aelewe, na unaongeza majina mengine aelewe, ama una downgrade majina mengine, ama una upgrade majina mengine aelewe, kwa sababu the purpose and the intention and the aim, kusudi na sababu ndiyo yule mtu aweze kuelewa. Haleluya! Na pia wenye tunafanyia interpretation, msio mnakimbia haraka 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 haraka. Ni vizuri kupatia a gap between mwenye anaongea na mwenye anainterpret, ndiyo isikike kama sio kelele, isiwe ni kama kelele, ni kama makelele makelele makelele, inasikika kwamba pale kuna gap, alafu mnasikizana and then you are able to communicate well. So interpreters are very important people, translators very important people, na wale ambao tunafanyia interpretation, be go slow and then check the audience. Who are the audience? Maybe old people, they cannot understand, or they are very young people, they cannot understand. They are not intellectuals, they are not academicians, they are not linguistic. Hmm? Sio wanafunzi, sio mtihani. It is for the purpose of communication. Na pia unaangalia wenye unasikiza. Ukiona kama ni Kikuyu, Kuna Kikuyu ukienda Nyeri ukiongea yale maneno watu wa Nyeri wataelewa, watu wa Murang'a wataelewa. Kuna Kijaruo watu wa Kisumu wataelewa, Mjaruo anakaa Nairobi hawezi akaelewa hiyo. Kuna Kikuyu mtu wa Nairobi hawezi akaelewa, lakini ukienda kule kijijini ukiongea lile jina ataelewa. Hmm? Kuna lugha ingine hata Kiluhya, mtu wa Kakamega ataelewa vizuri hiyo lugha ya ndani, lakini wa Nairobi hataelewa. So are you interpreting in Nairobi, in urban or rural areas? Are you interpreting kwa academically kwa wanafunzi? It is dependent on that. And interpretation and translation is a very, very important ministry. The Lord God bless you as we continue with the work of God. May the Lord protect you. May it be well with you. The peace of God be on you. In Jesus' wonderful name.